Naam, basi assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zetu tunakuja na masomo na vipindi mbalimbali, na kama ndiyo mara ya kwanza tunakuomba uweze kugonga kengele hapo ili uweze kuungana na sisi katika mafundisho tunayoweza kufundishana hapa. Basi kawaida zangu unaweza ukanipata katika system zangu zile zile, ukaandika katika namba yako ukaandika +255 745 38 28 28 90 28 38 90, ambayo ni alama ya kujumlisha 255745382890. Na pia unaweza ukanipata katika ile ya Safaricom ukaandika alama ya kujumlisha 254745346999 ambayo ni +254 745 34 69 99. Unaweza ukanipata plus hizo, ukanipata WhatsApp, ukapata Imo, basi ukaendelea na kuraiki katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu hapa. Basi leo tunaendelea katika kujifunza katika somo lingine na katika mambo mengine. Leo utaangalia nimeandika 99 ambazo ni 99, ambazo hizo unaziandika zinakuwa 8. Unachola kitu kama nyoka nilivyochola hapa. Unaweza ukachola katika design mbalimbali. Basi leo nataka nikupe mfano ukatumia katika masuala mengi ukaone majibu yake. Kitu hichi kina uwezo mkubwa sana katika matumizi. Unaweza ukavipata kwangu katika elimu ujuzi wangu. Unaweza ukatafuta mshumaa mwekundu kama jinsi unavyoona hapo, unauwasha vizuri, unaandika katika mshumaa. Ina maana kama unataka kupiga mtu kombola au unataka kumuita mtu yuko mbali. Hii inaweza ikafanyika hata ukiwa nchi ya mbali, uko Oman, uko Dubai, uko Australia, uko London, uko sehemu yoyote ambao uko Ujerumani, uko wapi. Hii inaweza ikafanyika hapa na majibu yakapatikana kule kokote mtu yuko mbali. Inafanya kazi ya mbali popote mtu alipo, inajibu, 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 inajibu. Ukishaandika unatafuta dawa inaitwa mpasua miamba. Ukishapata dawa ya mpasua miamba, unaandika katika kalamu yako, unatafuta pini, tafuta pini au tafuta pini mpya, basi au sindano mpya. Basi andika katika mshumaa mtu fulani fulani fulani, andika upande mwingine, tafuta asali paka katika mshumaa, tafuta mpasua miamba paka katika mshumaa. Ukishamaliza washa mbele yako, chukua hiyo karatasi, andika jina la mlengo upande wa kulia na upande wa kushoto. Kama ni mwanaume utaandika upande wa kulia, kama ni mwanamke utaandika upande wa kushoto. Utaongeza chini yake, utaandika manuizi yako, kwa lengo gani unafanya hivi na hivi, utanuia. Ukishamaliza utasoma yale maneno zaidi ya mara tatu jinsi ulivyoandika kwamba mimi fulani fulani fulani.